Karibu sana, hakikisha kwamba unaungana nasi kwa mara nyingine tena katika taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na hii ni Voice Kitaa TV, uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari kwa undani. Mimi naitwa Kevin Norbert kwa niaba ya waandaaji wa taarifa zote hizi, karibu tuweze kuungana kwa pamoja katika uchambuzi huu, maelezo pamoja na habari kwa undani. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze Lona amesema kuwa kiungo wa timu hiyo Carlos Santino Carlinhos anatarajiwa pia kurejea kikosini kuungana na wenzake mara baada ya majeraha yake kuendelea vizuri kwa hivi sasa, kwa mujibu wa ripoti ya madaktari. Lakini ikumbukwe Carlinhos aliondoka Zanzibar wakati wenzake wakiendelea na nginja nginja na maandalizi ya Kombe la Mapinduzi ambalo mwisho wa siku wamelitwaa kama kombe lao wakiwa ni mabingwa wapya wa kombe hili la Mapinduzi huko Zanzibar. Kaze amesema mara baada ya kiungo huyo kukaa nje kwa wiki kadhaa, sasa yuko tayari kuanza mazoezi mepesi ikiwemo kwenda gym na kufuatilia programu za madaktari, kisha mara baada ya hapo ataanza programu nyingine kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kaze anaonekana kuwa na kazi maalum yeye pamoja na Carlinhos ambaye amekuwa hana wakati mzuri tangu kutoa kwake hapa nyumbani kwa Kaze Lona, kwa maana ya Carlinhos amekuwa hana nafasi nzuri sana mbele yake, ni kutokana na majeraha yaliyomwandama. Amekumbwa na zimwi, ni miongoni mwa wachezaji aliyepokelewa kwa shangwe, nderemo, vifijo, miluzi na kelele za Dar es Salaam na wananchi katika viwanja vya Terminal Dar es Salaam, gari likisukumwa mpaka walipomfikisha walipostahili kwenda naye. Akizungumza, Kaze amesema majeraha ya Carlinhos yalikuwa yanakwenda sawa na ndiyo maana aliamua kumuondoa kwenye kikosi kilichoshiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi ili apate muda wa kuwa fiti zaidi, jambo ambalo linamsaidia sasa yuko tayari kupigania timu kwenye raundi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambayo nayo hapa nitakupa taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi, ni lini ligi itaendelea na maandalizi yaanze lini. Tunategemea kuwa na Carlinhos ataanza mazoezi wiki hii, kwani ripoti ya madaktari inaonyesha kuwa anaweza kuanza gym. Ikumbukwe Yanga wanarejea kambini tarehe 25 Januari mwaka huu, ikiwa ni siku ambayo imepangwa maalum na kocha Cedric Kaze ambaye amewapa likizo wachezaji wake bila programu yoyote, ambayo hii inawapa nafasi ya kupumzika na kuwa na wakati mzuri na familia yao. Kisha mara baada ya muda ataungana na wenzake kwenye mazoezi pamoja na kujiandaa na michezo ya ligi kuu, amesema Kaze. Nyota huyo pia raia wa Angola aliumia mara baada ama ilikuwa ni mara ya Oktoba, ilikuwa ni tarehe ya Oktoba 19 ambako ni kwenye mazoezi ya timu hiyo ambayo yaliyofanyika Kigamboni, jambo lilopelekea kukosa michezo kadhaa ya Yanga dhidi yake. Lakini kwa kutazamia ratiba ambayo bodi ya ligi imeweza kuitangaza hivi punde kuhusiana na kile kinachoendelea, ikiwa ni pamoja na ratiba maalum kwa namna ambavyo ligi itaendelea, lakini pia mikakati na ratiba mbalimbali zitakavyochukua nafasi, ni pamoja na tarehe ambayo wanatarajia ligi iweze kuendelea mara baada ya kumalizika kwa ratiba hizi za CHAN, lakini pia ratiba za CAF kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kama tunavyofahamu, ratiba hizo pia zinaingiliana ama zinaweza kuingilia kwa pande zingine tofauti tofauti na kuweza kuangalia ni kwa namna gani pia inaweza kuwa na tofauti. Taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na Tanzania Premier League Board TPLB, bodi ya ligi Tanzania imezitaarifu klabu zote zinazoshiriki ligi kuu Vodacom msimu huu wa 2021 kuwa ligi hiyo itaendelea kwa mechi ya mzunguko wa 19 ambako zitachezwa kuanzia Februari 13, 2021. Ligi hii ilisimama kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyofanyika visiwani Zanzibar na Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN, inayoendelea nchini Cameroon. Mechi zilizoahirishwa ama viporo kwa sababu ya baadhi ya timu kuwa kwenye mashindano ya CAF zinatarajiwa kuanza kuchezwa Februari 4, 2021 kabla ya kuanza kwa mzunguko wa 19 Februari 13, 2021, na ratiba yake itatangazwa hivi karibuni. Tunazitakia klabu zote maandalizi mema ya kila laheri pia kuelekea kwenye kumaliza msimu wa 2021. Itakumbukwa Hii ni moja kati ya ratiba ambazo zitafuatwa pamoja na kile kilichoweza kuchukua nafasi kwa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa Yanga ambao hawa ndio ambao kwa kiasi kikubwa pia wametoa program kwa maana ya free chance no program kwa wachezaji kwenda likizo, na wachezaji wengine wamesafiri kuelekea nje na mazoezi yao yataanza tarehe 25. Wataingia kambini ama wanatarajiwa kuweza kuwasili wachezaji, na mara baada ya hapo mwalimu ataamua iweje. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe wapo baadhi ya wachezaji walio kwenye timu za taifa na wenyewe pia wamepewa mapumziko na watarejea mara baada ya wiki moja, nao nadhani kwenye tarehe hizo hizo ambazo zimeweza kutolewa na watani wao wa jadi. Na ikumbukwe Simba wana viporo vipatavyo vitatu, na hivyo ratiba yao itaanza mapema kuliko Yanga ambao wao wanatarajiwa kuweza kuanza Februari 4. Kwa hiyo utaona mipango hiyo, mikakati hiyo, tarehe hizo ambazo zimeweza kuanza kupangwa na ratiba itatoka rasmi kufahamu ni ratiba itakwendaje, ni kwa tarehe zipi. Unaweza kufahamu utacheza na nani, lakini ni tarehe gani na tarehe ngapi. Yote kwa yote, wakati haya yanaendelea ya Carlinhos yote, kabla haijarejea, iko taarifa iliyotolewa kuhusiana na Carlinhos. Alitoa Mwakalebela hapa sina shaka Mwakalebela ndio alitoa taarifa hiyo na kuhusiana na maendeleo yake, na hapa kocha umemsikia akitoa. Sasa tujikumbushe kidogo yale aliyozungumza Fredrick Mwakalebela.
Na unajua Carlinhos alikuwa kwenye injuries na alikuwa kwenye injuries, kwa hiyo tulipofika hapa tena katika mazoezi ya siku ya kwanza tu, kwa bahati mbaya akatuonesha sehemu ile ambayo ilikuwa ndio ilikuwa inaweza kurecover. Kwa hiyo sisi kama uongozi tukamruhusu aende. Kama ilikuwa ni mchezaji ambaye labda amesusa, si tungeshatoa matamko sisi kama viongozi, lakini kama viongozi tunajua fika kabisa kwamba majeraha yale asingeweza kuenda kwa nakaa hapa, na akaenda akapata treatment ili aweze kuendelea na timu. Tunaamini kabisa kwamba msimu ujao tunapokuwa tunaanza raundi ya pili ambayo tumeshaianza na Prison, mechi zinazoendelea atacheza, lakini maneno ya mtaani huwezi kuyaachia ukaepukika nayo. Kuna wengine wanasema Sarpong anataka kuuzwa, unasikiliza. Wengine wanasema Senzo ameondoka, unawasikiliza. Lakini mwisho wa siku sisi kama viongozi ndio tunaweza tukatoa matamko ambayo ya kueleza kwamba wananchi wetu nini kinachoendelea. Lakini mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi na imekuwa ikitoa taarifa ambazo si sahihi. Kwa mimi ningependa tu nitoe wito kwa wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba tuko vizuri kama uongozi, wachezaji wetu tunawatreat vizuri, na kama kuna taarifa yoyote basi tutakuwa tuko tayari kuweza kuifafanua kupitia kwenye vyombo vya habari au kwenye application ya Young Africans. Na unajua Carlinhos alikuwa kwenye injuries na alikuwa kwenye injuries, kwa hiyo tulipofika hapa tena katika mazoezi ya siku ya kwanza tu, kwa bahati mbaya akatuonesha sehemu ile ambayo ilikuwa ndio ilikuwa inaweza kurecover. Kwa hiyo sisi kama uongozi tukamruhusu aende. Kama ilikuwa ni mchezaji ambaye labda amesusa, si tungeshatoa matamko sisi kama viongozi, lakini kama viongozi tunajua fika kabisa kwamba majeraha yale asingeweza kuenda kwa nakaa hapa, na akaenda akapata treatment ili aweze kuendelea na timu. Tunaamini kabisa kwamba msimu ujao tunapokuwa tunaanza raundi ya pili ambayo tumeshaianza na Prison, mechi zinazoendelea atacheza, lakini maneno ya mtaani huwezi kuyaachia ukaepukika nayo. Kuna wengine wanasema Sarpong anataka kuuzwa, unasikiliza. Wengine wanasema Senzo ameondoka, unawasikiliza. Lakini mwisho wa siku sisi kama viongozi ndio tunaweza tukatoa matamko ambayo ya kueleza kwamba wananchi wetu nini kinachoendelea. Lakini mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi na imekuwa ikitoa taarifa ambazo si sahihi. Kwa mimi ningependa tu nitoe wito kwa wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba tuko vizuri kama uongozi, wachezaji wetu tunawatreat vizuri, na kama kuna taarifa yoyote basi tutakuwa tuko tayari kuweza kuifafanua kupitia kwenye vyombo vya habari au kwenye application.